Uchawi kabisa.
Uganga.
Hebu mtumishi tusiongee sana.
Asante. Kwenye kuna neno hapo umenikumbusha andiko hapa. Unapozungumza kupaka mavi, kuna watu wanasema hivyo. Kama nilivyotangulia kusema awali, kuna mapokeo kutoka kwa viongozi, mtu anavyoona yeye, anaona hivi ndivyo sahihi, anafundisha wengine. Lakini Biblia haijasema au haijaelekeza kwamba nyinyi mnapotaka kufanya basi nyweshe mtu damu, sijui fanya hivi. Isipokuwa yale tunakuja tu, yale yanakuja tu kwa watumishi wa Mungu kuona kwamba nikitamka hivi, huyu ninayeshindana naye simuoni kwa macho ya nyama. Kwa hiyo maneno haya yatakuwa silaha kwangu kwenda kumshinda huyu mtu, yaani yule adui tunayeshindana naye. Lakini Biblia haijaelekeza kwamba tamkeni hivi, isipokuwa tu Biblia imesema tuombe kwa jina la Yesu. Basi kwa jina la Yesu ndio Biblia inavyozungumza. Lakini kwenye kuna mbwembwe pia, Kuna mbwembwe pia.
Kuna mbwembwe.
Mimi nikisimama hapa nionekane ni mtumishi kweli kweli kwa watumishi, kwa wale ambao ninawaongoza, basi nitakuwa na mbwembwe. Na pia mpaka sauti zinabadilishwa. Mtu anaongea sauti ambayo sio yake. Nakuambia katika jina la Yesu. Imefika mahali waumini wasiposema hivyo wanajua maombi yao hayatakubaliwa.
Kabisa.
Wanaamini hivyo.
Kabisa.
Kwa sababu mchungaji pale kavunja sauti yake, ameweka sauti ya kukoroma, kitu ambacho ni mipango tu iliyowekwa na viongozi. Lakini mwenye kuomba aombe tu kwa maneno ya kawaida, kwa sauti yake ya kawaida, Mungu atamsikia. Wanafunzi walimwambia Yesu, tufundishe sisi kusali kama wanafunzi wa Yohana walivyofundishwa. Akawaambia katika Mathayo 6:9 pale, mnapoomba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Msifanane na wale. Ngoja tuisome hilo andiko.
Lakini pasta, unapoendelea kutafuta hapo ili tusome. Nikisema hizo ni akili za kitoto, sio nitakuwa nimewatukana, kwa sababu mimi ni wa siku nyingi kidogo.
Ndio.
Tunaijua sauti ya hayati Mwalimu Nyerere wakati alipokuwa analihutubia taifa. Alikuwa anaweka fimbo yake kwenye kwapa hapa anatembea. Sasa kuna mtu mmoja alipendezwa sana na sauti ya Mwalimu. Sasa naye akawa anaongea kwa kuiga sauti ya Mwalimu.
Ndio.
Sasa ukiiga sauti ya Mwalimu Nyerere ukaweka kifimbo kwenye kwapa, wewe huyu Mwalimu Nyerere, wewe bado ni wewe, si ndio?
Ndio.
Lakini ile hata kama watumishi watabadilisha sauti, sisi tuone tu wanafanya mambo ya kitoto, wala haiwafanyi kuwa ni wenye dhambi. Wana mambo ya kitoto tu, wasio wakasema nimewatukana, ni utoto tu.
Wewe kwa mawazo yako unasema ni utoto, Lakini wale wanaowaamini wao na wanaongozwa na wao wanajua hii ndio upako huu.
Ndio. Wanaathirika kwamba hii sauti ya
Hii ndio nguvu ya Mungu. Sawa? Lakini Yesu tena katika hilo unalozungumza.
Ndio.
Kwa mfano hapa washirika wangu nimewafundisha mara nyingi.
Ndio.
Usipende kuwekewa mkono. Wewe omba. Kwa sababu Yesu anaagiza wewe uombe, ukiniomba mimi nitasikia, nitakujibu. Mtu anatakiwa kuwekewa mkono na kuombewa ni yule ambaye yuko nje na wewe. Sasa wewe umeokoka, upo kanisani miaka 5, usema mlokole, ukiwa na shida unampigia simu mchungaji, mchungaji niombee. Wewe ni kama mtoto mwenye utapia mlo, una miaka mingapi sijui utatembea, haujatembea. Inakuwa ni kero pia. Hata Yesu mwenyewe inakuwa anakuangalia, unaona da, huyu mtoto wangu kwa nini bado ameathirika namna hii? Mkristo anatakiwa aombe, amuombe Yesu, Mungu anampokea. Anasema, tusome hapa kitabu cha Mathayo sura ya 6, nitasoma mistari miwili, 5 na 6. Nasema mstari wa 5 nasema hivi: tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali ali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Thawabu inayozungumzwa hapa, thawabu ni heshima. Wamekwisha kuheshimiwa na wale wanaowaona, wamesali huko wamesimama. Sasa hata sisi wachungaji, siwezi kujiondoa kwa sana, mimi ni mchungaji pia. Tunapovunja sauti zetu, tunapokuwa mbele za watu tukiomba kwa sauti iliyo tofauti kabisa, ili watu waone kwamba mimi ni mchungaji kweli, nishaheshimiwa tayari na hawa wanaoniona. Lakini mbele za Mungu ninakuwa na mapungufu. Natakiwa ni muombe Mungu kwa sauti yangu halisi iliyopo niliyo nayo, sio kwa kuiga sauti ya mtu mwingine.
Ili nisifiwe na watu wanao.